Inawezekana tumesikia neno hili mara nyingi sana ya kwamba dunia imefika mwisho. Tumekuwa tukiongezeka, haifiki mwisho. Lakini heri ujihadhari sana, kwa sababu inaweza dunia isifike mwisho, dunia kama dunia, lakini ukafika mwisho wewe. Lakini kwa hali ya dunia ilipo sasa, ni wakati wa kuishi kwa tahadhari sana, kuishi kwa tahadhari sana sana sana. Nasema hivi kwa sababu watu wengi sana waliowahi kumcha Mungu, waliowahi kuwa upande wa Mungu, kwa kasi isiyo ya kawaida wanayarudia maovu kwa nguvu sana kuliko waovu kurudia mema. Nataka nikwambie neno hili kwa utaratibu sana kutoka katika kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya 23, anasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Wakati huo watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Yaani makristo wa uongo ni mtu yoyote ambaye anakuja kana kwamba ni mwema. Kristo ni wema. Ukisikia Kristo ni wema, tukichukua mambo mema, uzuri, masafi, yaliyo safi, ndio Kristo. Makristo wa uongo watajitokea watu kana kwamba ni wema. Kwa maneno yao watatamka maneno kana kwamba yanataka kuwasaidia watu. Mfano ni hawa vijana wanaitwa wachokonozi. Wanaongea maneno kwa akili kubwa sana, wakiteka fahamu za watu, wakiteka akili za watu. Hata wale ambao walikuwa ni wateule walishaingia katika track ya kufata mema, ya kuelekea uzima milele, wamechotwa kwa sababu ya mafundisho yao, kwa sababu ya maneno yao. Wote ambao hawakuwa imara katika fahamu na mioyo yao wamechotwa kwa maneno yao, kwa sababu hawakushiba sawasawa, uelewa sawasawa neno la Mungu. Hata hapa wananisikia wanasema ukitabu unachosoma kimeandikwa na wazungu. Wanakuja na matokeo ya upotevu waliopotezwa na hawa vijana wachokonozi. Sasa mtu kama wewe sio rahisi kukugeuza, kwa sababu umeshasadiki ya kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa na wazungu au ni riwaya iliyotungwa kwa ufundi, sijui Mungu ni wahusika, Yesu sijui ni wahusika na shetani ni wahusika, walio wahusika kufikirika sijui waliowekwa kwenye Biblia. Mimi nakwambia ukweli, kweli kabisa. Mimi ninaongea mbele yako, nishawahi kusikia sauti ikiongea wazi wazi kama hii unayoisikia ninayoongea mimi, sauti wazi wazi ikinionya juu ya jambo fulani, miaka mingi sana ya nyuma, ikinionya juu ya jambo fulani. Sasa nataka nikuulize swali, hiyo sauti wewe ambaye unasema Mungu hamna, hiyo sauti iliyokuwa inanionya juu ya jambo fulani, ikinipa tahadhari juu ya jambo fulani, sauti iliyonena wazi wazi nikiwa macho makavu hivi natembea hivi na mwili huu, sauti sio ndoto. Yaani sauti ikinena wazi wazi mpaka nilisimama kujiuliza kwa nini hii sauti ni nini? Lakini moyoni mwangu nilikuwa sina hofu, nilikuwa na hali ya utulivu na amani kuu sana ilikuwa ndani yangu. Sasa ile sauti ilikuwa ni Mungu alikuwa amesema na mimi kwa sura hiyo. Sasa wewe unayesema Mungu hayupo, uje na evidence iko kilikuwa ni kitu gani? Hiyo sauti kwa hayo, sawa, ni mimi niliyesikia, sio wewe, na huwezi kujua. Tuachane na hayo. Lakini nataka nikuthibitishie Mungu yupo, Mungu ni hakika. Mungu yupo, Mungu ni hakika. Na Biblia hii ni kweli na amini. Tena iliyoandikwa humu ni machache kumfafanua Mungu kwa yani alivyo Mungu na iliyoandikwa humu ni machache, lakini machache haya yanatosha kutuhekimisha na kutuelimisha na kutufundisha tuende njia iliyo sahihi. Sawa, kama hii Biblia ni uongo, humu inafundisha mambo mema.
Yaani kitendo cha kukwambia usiue, usimfanyie mtu tendo usilopenda kutendewa, wewe ujue jambo hilo ni zuri, litakufaidia wewe. Tufanye Biblia waliandika wazungu, lakini waliandika kwa ajili ya uzuri, kwa ajili ya kufaidia. Kwa ajili ya kufaidia. Ukifanya jambo la kuto kumdhuru mwingine, yani jambo ambalo wewe hupendi kufanyiwa umfanyie mwingine, lile unalopenda kufanyiwa unamfanyia mwingine, jambo hilo ni jema. Kila dini duniani ambayo inaitwa dini inafundisha hayo mema. Sasa wewe unaisema Mungu, unataka watu wafanyaje? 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 Yaani watende watu wengine yale wasiopenda kutendewa. Biblia inasema usiue, basi wao waue. Mwisho wa siku duniani panakuwa nini? Duniani panakuwa ni mahali pa uovu. Pakishakuwa mahali pa uovu, maana yake nini? Dunia nzima inakuwa ni uovu, kila mmoja atamdhuru mwingine, dunia itapotea. Sasa hawa wachokonozi ni hao miongoni mwa watu wanaitwa Makristo wa uongo ambao wanakuwa wamejitokeza kudanganya hata yamkini walio wateule. Yaani wale wateule ni watu ambao bado wako katika safari ya kuelekea uzima, safari ya kumpendeza Mungu. Lakini wakiwa njiani, kwa sababu ya uchache wa maarifa, ya msuli mdogo, wanaweza kuchokonolewa na wachokonozi na kutekwa kwa maneno yao, mwisho wa siku wakaacha njia. Wakati huu umekuwa wakati mgumu sana, kwa sababu watu sio rahisi kusikia au kuelewa kwamba acheni mabaya. Nataka niwaambie neno moja. Hawa wachokonozi watadanganya sana. Hapa ni mwanzo. Watadanganya sana, watadanganya wengi, na wengi sana wataamini, lakini mwisho wao watakaoamini wachokonozi ni upotevu mkuu. Nawaambia dunia hii inakwenda kuisha, dunia inakwenda kupotea. Nendeni mkafuatilie wanazungumza kwa habari za Sodoma na Gomora kwamba Mungu aliichoma. Nendeni mkafuatilie huko iliko kwa miji ya Sodoma na Gomora, mtakuta hazioti nyasi hata leo, kwamba yaliungua yale mamiji. Sasa utasema hiyo nayo ni hadithi ya kufikirika. Safina ya Nuhu ipo, kuna milima ya nimesahau jina kidogo, ipo ilipotoa safina ya Nuhu, mabaki yake yamepatikana, yameonekana, wanasayansi wametafiti, wameona mabaki ya safina ya Nuhu mpaka leo. Sasa je, na hayo nayo ni ya kufikirika? Yameandikwa kwenye Biblia. Mnataka msikie nini kitu kingine? Kitu gani kingine ili muweze kuelewa? Mnataka ishara, lakini kizazi hiki hamtapata ishara zaidi ya ishara ile ya Yona. Sasa nikusomee Biblia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 10. Anasema hivi: akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Anayedhulumu azidi kudhulumu, muovu na azidi kuwa muovu. Mungu anadiriki kutoa maneno ya sura hii, muovu na azidi kuwa muovu, kwa sababu hata akihubiriwa sio rahisi kugeuka, kwa sababu amedhamiria kufanya uovu. Lakini neema ya Kristo Yesu inazidi kuwa nyingi sana kwa wenye upeo na ufahamu kutaka kuwa safi. Hao watazidi kutakasika na wepesi utazidi kuongezeka sana ndani yao. Lakini wale wafanyao maovu watazidi sana, kwa sababu wameshakata tamaa, wamekwisha kuchoka. Hata ukiwaambia kwa habari ya Mungu, mioyo yao ishakufa ganzi. Mioyo ishakufa ganzi. Yaani kama wachokonozi, mioyo ishakufa ganzi. Hawa kina Mwandambo, mioyo ishakufa ganzi. Na wafuasi wao, mioyo imeshakufa ganzi. Hawawezi kuelewa. Watabaki kuamini Biblia kitabu kilichoandikwa na wazungu. Lakini walioandika wazungu kwamba ni mema, hawana habari. Kwamba usizini ni dhambi, hawana habari. Yaani usizini, utakiwe kuzini, ukizini ni dhambi, wao hawana habari. Lakini waambie neno hili ya kwamba mwisho wa yote ni hukumu. Anasema nakuja na ujira wangu u mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawa sana kazi yake ilivyo. Uwe na hakika ulilolitenda Ndilo utakalolitolea hesabu. Kila neno lilotoka katika kinywa chako utatolea hesabu. Utatolea hesabu. Nasema hivi, amini Biblia. Nimewasikia vijana wachokonozi wakizungumza kwa habari ya maneno kwamba neno lolote unalotamka ulitamke kwa namna ambayo utaweza kulitolea hesabu. Biblia inafundisha hayo, kila neno litalotoka katika kinywa cha mwanadamu ambalo halina maana utalitolea hesabu. Sasa ifuate Biblia utafaidika. Hawa ni Makristo wa uongo, wanakuja kana kwamba wema, wakitamka maneno yanaonekana kwamba ni mazuri kwa wanaosikia kwamba itafaidia, lakini matokeo yake ni uangamivu wa milele. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani, anasema tengeneza njia zako kwa kuiangalia sana matendo yako, kwa kuangalia sana unavyoishi, kwa kuangalia sana mwenendo wa tabia zako, nawe utafute kuyaacha yaliyo maovu ukafanya yaliyo mema, ukaitengeneza njia ya Bwana kwa kufanya matendo yake yaliyo mema, na ukajiepusha na mabaya, maana Yesu yu karibu sana na kuja, naye atakulipa sawa sana unayotenda. Hii ndio maana ya neno Maranatha.